Hilo tumbo ndani kuna mtoto humo.
Sasa mtoto huyu tumboni nimempata pata vipi? Na nitamzaza vipi? Mtoto hajulikani kama ana baba au ana mama. Kosa mimi nakuwa baba au nakuwa mama?
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Sasa mama, mambo yako yamefanikiwa. Umefanya jambo moja kubwa sana, tena kubwa kubwa sana. Sasa nakwenda kukupa dawa. Hiyo dawa itakwenda kutimiza lengo lako.
Yaani nataka unimalizie kila kitu, yule mwanamke Siti afe.
Itakuwaje? Itakuwaje kushinda vita?
Mama nyumba?
Ndiyo.
Kwa nini amechukua fimbo?
Anahisi na ameshachukua ile fimbo. Na anajua ile fimbo ina nguvu. Tufanye haraka tuipate fimbo. Asipotupa nitamuonyesha chichi. Ile ni silaha yangu mimi. Kwa nini anaiba? Naomba tupambane. Watatushinda wakina Sultani.
Tasimama imara.
Nani?
Unajua ananiharibia mipango yangu mingi sana. Nilikuwa na mipango mizuri na ilikuwa imeshakaa vizuri, lakini kwa sababu yake mambo yangu yote yameharibika. Nataka afe kabisa, yaani nisimuone katika ulimwengu.
Sio tu Siti. Hakuna cha Mwasiti wala cha Zuchu wala cha Nandi, mguu paja mguu huko. Hapo nakwenda kutekeleza kila kitu. Umenielewa?
Basi mimi nitashukuru. Apotee afe kabisa. Tena asije hata kafufuka. Lakini ni wale viumbe tu ambao sio binadamu. Yule mpangaji wangu wabaki.
Usijali. Ngoja nikwende kuchukua dawa.
Sawa.
Ingia. Oh, Mia. Karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante. Ah, Masailo, mnaendeleaje hapa?
Kiukweli sasa tuko sawa kabisa Mia. Fimbo ya Malkia imeibiwa. Lakini tumeshamjua mwizi ni nani. Malkia amesema kwamba aliyeiba hiyo fimbo ni mama mwenye nyumba hii.
Masailo, amewezaje?
Kiukweli hatujui, lakini majibu tuliyopata hapa ni kutafuta namna tuipate fimbo irudi kwenye mikono yetu tena. Kwa hiyo tunaangalia namna ni vipi tunaweza kuipata. Sarwati nafikiri anaweza akawa na mbinu.
Mia hii ni hatari. Tupambane ili tuipate fimbo.
Ni kweli Sarwati. Nina imani kwamba tutaongeza nguvu. Pia tutakuwa makini katika hizi kazi tunazozifanya.
Watatushinda wakina Sultani.
Ni kweli, ila tutakuwa makini.
Kimungu jamani. Kama upepo dakika hayupo. Ah. Kiboko kwa kazi na mwaminifu.
Chaudele mwanangu ae ae. Chaudele mwanangu longa nkulongele. Chaudele mwanangu ae ae. Chaudele mwanangu longa nkulongele. Longa nkulongele. Longa nkulongele. Mama, naona ushindi uko mikononi mwangu sasa. Nakupa hii dawa. Yoyote, yoyote, kiumbe chochote unachotaka ukifanyia ubaya, unaweka mkononi, unanuia huku unaisagasaga. Upepo ukishafika tu, kwisha habari yake, wanateketea kama moto.
Sawa mganga Kimungu.
Hakuna shida.
Nashukuru sana.
Mimi ndio Kimungu.
Najua.
Ubaya ubwela. Wao wanataka ubaya, sisi tunaubelesha.
Ndiyo.
Kama wameutaka, nenda kawapatie.
Asante fundi Kimungu. Mimi naomba nikuache.
Hakuna shida mama.
Nashukuru sana.
Nenda kwa usalama.
Haya, asante.
Nenda nenda ukae, nenda nenda, genda we, nenda genda ukae we, genda genda.
Itakuwaje? Itakuwaje kushinda?
Sasa wamekwisha. Wameingia mtumbwi wa vibwengo. Katikati maji, huku maji, na kwenda kuwazamisha. Na kwenda kuwazamisha kwenye bahari nyekundu, bahari iliyotakasika damu. Mmekwisha. Tetemeka kwa furaha. Iko hapa. Fimbo yenu imekuja.
Hivi nilichokisikia au itakuwa dokta amekosea?
Sasa dada, amekwambia nini? Na mbona umekuja huku umechanganyikiwa? Sasa mimi hapo nitafahamu vipi? Niambie kitu gani daktari akasema?
Kaka, ultrasound inasema hilo tumbo ni mjamzito wewe.
Ha?
Hilo tumbo ndani kuna mtoto humo.
Sasa mtoto huyu tumboni nimempata pata vipi? Na nitamzaza vipi? Mtoto hajulikani kama ana baba au ana mama. Kosa mimi nakuwa baba au nakuwa mama? Ah.
Kaka, mimi nilikuuliza tangu tunatoka nyumbani, umetia mimba mtoto wa mtu eh?
Sasa hata kama mimi nimemtia mimba mtoto wa mtu, ndio mimba sasa niipate mimi? Mimi sielewi.
Kama umetia mimba mtoto wa mtu ukakataa kulea, babake kafanya mambo yake, kakurudishia wewe,
Sasa nisemeje sijui. Sielewi mimi hii kama mimba, sijui unachosema wewe, si daktari akasema mimi mimba naipata pata vipi? Na huyo mtoto huyo mimba nimemtia wapi? Kama nimemtia huko mimba, kwa nini niipate mimi? Mara ya mwisho huko kufanya kwenyewe nilifanyaga huko zamani. Na nilifanya kidogo tu kwa kugusa tu. Hayo mimba ndio ije kuingia leo. Na kakufanya zimemfanya mwanamke, kwa nini sasa mimba asipate yeye nije kunipata mimi? Huo uone kama ni uchulo dada huo. Mimi hapa nipo sielewi. Ah. Aibu hii.
ndo tayari tena ushakuwa na tumbo hilo.
Wewe dada unawaza kusema si mimi. Mimi nawaza huyu mtoto nitamtolea wapi? Hebu niangalie bwana. Kuanzia juu mpaka chini. Kwani kuna mtoto anaweza akatokea sehemu hapa? Tumbo lilivyokuwa kubwa hivi. Wapi atapita? Ah, mimi nimeakanyaga kweli kweli. Tena huu ni mtihani wa mwaka kabisa. Sijui hata nifanye nini mimi.
Hii sio hali ya kawaida. Hii sio hali ya kawaida.
Sasa tunafanyaje dada?
Sikia, tuondoke nyumbani tukajadiliane, tutajua nini jinsi ya kufanya.
Twende dada, inawezekana ikawa ni kweli.
Binti, mlinipa kazi. Kazi yenu nimetekeleza.
Vizuri sana mganga Kimungu, umeuonesha ushujaa wako.
Mzigo wenu huu hapa.
Ndio yenyewe kabisa. Hongera sana Kimungu, umenifurahisha sana.
Sawa. Sasa ni wakati wenu na muda wenu wa kunitekelezea ile ahadi yangu.
Kwa sasa una mamlaka kufanya vyovyote kupitia nguvu zetu, na sisi tutakuwa na wewe.
Ndicho nachokitaka iko, kwa maana hakuna kunguni wala chawa atakayenisumbua katika ulimwengu huu.
Taarifa zako zinakwenda ujinini sasa, na kuhakikishia hakuna mganga wala mchawi atakayekuzidi nguvu.
Safi sana. Mimi ni kisiki cha mpingo, hakiwezi kung'oka hivi hivi. Nitawalamba. Ninavyokwambia. Watakoma.
Narudi jinini kwa lolote, kwa chochote, niite nije kusaidia.
Imekwisha hiyo. Kwanza nikipata hizo nguvu hakuna taja ya kukuita, maana kila anayekuja ni hapa tu, kila anayekuja ni hapa tu, ni kuwalamba, ni kuwashenyenta. Na kuwashenyenta tu. Sasa kimungu nakwenda kuwa mkubwa, nakwenda kuwa jabali. Wasipokuja kuangalia nitakuwa kiongozi wa majini na ardhini. Sitatishwa na kinyago chochote kile, sio mbwa, sio paka. Mimi ndio kimungu, nitawalamba, nitawapanda kama navyopanda minazi. Umu tu, umu tu, sio wameutaka, ninawapatia kama mtungo vibwengo.
Itakuwaje, itakuwaje kushinda vita? Oh, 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 oh.
Kama njia panda hizi zilivyojitenga, ndivyo na mimi nilitengwa na ndugu yangu Salmini pamoja na mwenzie Hadija. Kama njia panda hizi zilivyoungana hapa na kukutana mara hapa, ndivyo na mimi ninawavuta kokote ulipo Salmini, kokote ulipo Hadija. Ose wasinasiku disne wasisi ta Salmini, Hadija.
Salimini mwana wa Meki, kijana wa ujinini, Hadija, binti wa ujinini. Wamerudi tena, Salimini na Hadija wamefunguliwa. Usalama wa Masailo, usalama wa Sarwat, usalama wa City upo matatani, hofu imetanda.
Je, itakuwaje kushinda vita? Oh, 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 oh. Hadija, Salimini wamefunguliwa, Salimini. Oh, oh, oh. Salimini mwana wa Meki, kijana wa ujini. Oh, Hadija, oh, binti wa ujinini. Oh, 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 oh. Salimini mwana wa Meki, kijana wa ujinini. Oh, Hadija, oh, binti wa ujinini.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto.